Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Okay, hii video nafanyia Mike Sonko Mbuvi. Okay, Mike Sonko Mbuvi, tunakuomba sisi kama team Saudi Arabia. We have our mtetezi huko, tuseme ni mtetezi, anaitwa Kiongozi. Kiongozi amekuwa akiplay part kama ile ya mwana wa Mary Junior. Sijui kama nyinyi guys mnajua mwana wa Mary Junior. So mwana wa Mary Junior alikuwa mtetezi wa wanyonge huko Saudi Arabia, lakini alikuwa anashinda kushikwa. Bado walikuwa wanashinda wakimpea warning, wakimpea warning, akakuja akashikwa, akaenda akashikwa, akafinywa makagari, akafinywa akafinywa mpaka hawezi zalisha saa hii. Saa hii as we speak right now, tumekuwa na Kiongozi. Kiongozi amekuwa akitetea haki za wanyonge pale Saudi Arabia. I wish ningekuwa na ile simu ingine yenye imepotea niwaonyeshe vile recently before ashikwe nilichat na yeye. Na alikuwa ananiambia kuna video nilifanya nikimuwarn, nikimwambia, "Kiongozi, be very careful. In Saudi Arabia we have been having so many people wakitetea wa Kenya, but they end up in a very bad situation." Nikamwekea mpaka video ya mwana wa Mary Junior vile alikuwa anasaidia wa Kenya Saudi Arabia, but unfortunately akashikwa. So aliniambia nitoe hiyo video na nikamwambia sitatoa, wache ikae hapo juu I'm warning you na wewe unaona kama ni mchezo. I want it to happen ndio ujue chenye nilikuwa nakuambia. Nikamwambia kudelete video wafuasi wangu wataona mimi ndio mjinga, wacha ikae hapo, na tukamaliza. So nilipigiwa simu nikaambiwa Kiongozi ameshikwa. So people have been insisting me niongee na Mike Sonko aongee na Kenyan Embassy in Saudi Arabia waweze kuachilia Kiongozi, kwa sababu Kiongozi after kushikwa, tuseme amekaa one week and 3 days, lakini bibi yake amekufia Saudi Arabia. Anakuanga na bibi yake huko Saudi Arabia, so bibi yake amekufa. So watu wengi wamenipigia simu wakiniambia nifanye video, so this is the video. So mimi nimekuwa nikionya Kiongozi, hata yeye he can attest this. Nimekuwa nikimuonya nikimwambia, "Kiongozi, Kenyan Embassy hawatakangi kuona mtu kama wewe." Namwambia aende kwa video zangu asearch mwana wa Mary Junior vile alifanyiwa. Kiongozi anakuwa asikii maneno. Sasa unfortunately he has been arrested and bibi yake amekufa, wako na katoto. Ako katoto hata saa hii sijui kako na nani Saudi Arabia. Juu walikuwa tu wanakaa wakiwa wawili. Bibi yake amekufa mysteriously, but in case nijue what really killed the wife, I will let you know, guys. So Kenyan Embassy, please. I personally, I know Kiongozi amekosea, but please mwachilieni. Guys, this is what really happened. Normally happens. Ukishikwa Saudi Arabia, mtu kama Kiongozi akiachiliwa hataenda Saudi Arabia, atakuwa directly deported to Kenya. Anaweza bebwa na zile madege za mizigo ama whatever. Na this is what really happens. Ukiwa umeshikwa hautapewa documents zako, like hata atakuja kama hana passport, ID, hana kitu atachukua. Na ningependa guys, I know you guys you are good in this. Makemboi wote wenye mko Saudi Arabia, let us try to do something. Mwili wa Kiongozi hata kama hatakuwa ameachiliwa, tuhakikishe umefika Kenya before 90 days. Najua amjui kama kuna sheria mpya Saudi Arabia, na that's why unaona makemboi wengi wakikufa Wanazikwa Saudi Arabia. Mwili haufai kukaa Saudi Arabia mochari more than 3 months. Hiyo ni sheria mpya, kwa sababu watu walikuwa wanakufia huko. Unajua watu ni wengi hivi hivi, unapata Shemeshi mochari kumejaa hivi maiti na hazijulikani ni za nani, wa Ethiopia, wa Bangali, wa Indonesia, wa Sudan, wa Nigeria, wa Kenya, wale wanakuanga Maken Boys, unajua vile wanauananga huko, so unapata hata hakuna space na hakuna mtu anawalipanga ati ku take care of that mwili, eh? So unapata hakukukuwa na space, so wakaanza kusema mili zikuwe zinazikwa huko zikimaliza 3 months kama hazijakuwa repatriated. So what I'm praying and what I'm pleading for those Kemboys, tushikane tuone vile mwili wa bibi ya kiongozi utafika Kenya. Tafadhali, before it is too late, before 3 months ziishe. Juu 3 months zikiisha na maybe kiongozi hatakuwa ametoka jela, definitely atazikwa huko. Hey, but guys, mtoto wa kiongozi ataka ako wapi? Ako katoto sasa hata akajui mama ako wapi, akaitikiangi mtu mwingine. Ako katoto kamezaliwa hapo Saudi Arabia, kakiona mtu mwingine hivi kanakimbianga. Na kiongozi, I wish wakati wenye nilikuambianga ulisikia. Wewe unajua ujui Kenyan Embassy, hao watu ni wanyama. Ni wanyama, those people they are, hao watu ni wanyama my friend. Kenyan Embassy hata ndio maana unaonanga Wakenya wanakufia huko, wanafanya nini? Wakenya wanauliwa, Wakenya wanachomwa, Wakenya wanaosha mpaka manyoka, Wakenya wanakuwa harassed na hakuna kitu yenye wanafanyanga. They are just there wakizunguka na viti. Wakizunguka na viti, ni kuzunguka tu na viti. Wanazunguka tu, wanazunguka tu na viti. Wakigojea malipo ya end month. Hao watu hawasaidiangi kitu. Unaona Wakenya wetu huko wameguruka, wameshakuwa wazimu, watatembea kwa street, but they don't care. And we pay them to help our Kenyans in Saudi Arabia, but they don't care, they don't give a fuck, man. So hii video mwishie kabisa, iende kwa watu wengi, tuone. Hata najua hata kama kiongozi alikukosea, mimi I personally I warned him thoroughly, not even once, but he didn't listen to me. Na mimi hata saa hii nitaendelea na kumpigania mpaka atoke jela. So please, ladies and gentlemen, hata kama kiongozi alikukosea, find a place in your heart to forgive him, and then we pray for him, at least atoke jela, akuwe transported, akuwe nini, deported to Kenya, at least aanze kupanga matanga ya bibi yake. Please, I'm pleading with you guys, eh? Yeah, so hii message ifikie tu Muesh Mike Sonko. Na Mike Sonko, ukiona tumekutafuta, jiulize ni kwa nini tumekutafuta na hatujatafuta huyo CS Alfred Mutua. Kwa nini hatujatafuta kina Catherine? Because you are able, na tukikuangalia tunaona wewe ndio unaweza tuangalia, unaweza tusikiza, unaweza tushughulikia. So Mwesh Mike Mbuvi Sonko, please sikia kilio chetu na ututetee. Kiongozi aweze kutoka jela, azike bibi yake. Bye bye.